Na mpenzi mtazamaji wa Uweza wa Bwana, siku ya leo ni Jumapili nzuri sana ambapo tumefundishwa neno na baba yetu Nabii Amos Yusuf Mapigano kwa kufungua malango. Wewe ulioko nyumbani usichokijua ni kwamba maombi ya leo yalikuwa ya moto ya moto kabisa ya kufungua malango, na ametangaza siku tatu ambazo utakuja kanisani hapa kufungua milango yako, milango ya baraka, milango yote ya kiuchumi, ya kiafya, yoyote ile ambayo wewe unaona kabisa milango yako imefungwa, hakika utafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo.
Naomba watumishi tufungue, fungua.
Tunafungua malango yetu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti Lord. Tunafungua malango ya uchumi wetu, tunafungua malango ya kazi zetu, tunafungua malango ya baraka zetu, tunafungua malango ya afya yetu, tunafungua, tunafungua. Nenda fungua, mwambie wewe uliyenitangulia, wewe mlinzi uliosimama kwenye kazi yangu, kwenye biashara, ili nishinde kupita mbele, wewe mlinzi uliosimama, ewe mpelelezi, katika jina la Yesu tunatamka leo by power authority, kwa mamlaka Mungu aliyotupa, tunaingia moja kwa moja kwenye malango ya mafanikio, malango ya huduma zetu, malango ya kazi zetu. Tunafungua, fungua, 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 fungua kwa moto, fungua kwa jina la Yesu, fungua, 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 open now, open now, fungua, fungua, fungua kwa jina la Yesu. Tumia mamlaka Mungu aliyokupa, enda fungua kila mahali ambapo walikuweka kwenye gereza, wakafunga milango yako ya mafanikio. By power, by force, we command now, we command now. Achia, achia malango, achia, achia malango, malango ya fedha, malango ya uchumi, malango ya kazi. We open now, we open now, open now. Ninapita, funguka lango la nyota ya mafanikio yangu, lango la nyota ya kibali ya mama
Mungu tengeneza, Mungu tengeneza, Mungu tengeneza, Mungu tengeneza, Mungu tengeneza. Nyosha mikono juu, nyosha mikono juu. Naona watu wachache hapa wamefungiwa kwenye miti, na Mungu ananiambia ni roho ya mizimu, ni roho ya mizimu. Watu wanakwenda kutoka kwenye mizimu, wengine kumbe hawafaniki kwa sababu ya mizimu. Mizimu bado imewajaa kwenye miili yao. Saidia huyo, saidia, atapasua kichwa. Kuna mizimu imewajaa watu, mizimu ndio inawasumbua. Huyo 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 anapambana hapo, saidia pale. Mizimu imepata. Hebu nyosha mikono, saidia yule baba, saidia huyo hapo, saidia huyo hapo, saidia yule baba katika neema yako, saidia pale, saidia pale, saidia pale, saidia pale, saidia huyo. Kuna watu wako katika mizimu, kuna watu wameokoka ila majina yao. Ewe Yesu uonaye sirini, mimi natumia ishara ya imani kukata hayo mawasiliano kati ya mizimu na jina langu, kati ya mizimu na nyota yangu. Leo milango ifunguke, leo milango ifunguke. Ewe mizimu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ewe kamba uliounganishwa kwenye miguu yangu, uliounganishwa kwenye jina langu, leo kwa jina la Yesu ninakukata. Hebu kata hayo mawasiliano, kata mawasiliano kwa imani.
yako kufungwa.
Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima.
Kata, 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 kata hiyo miunganiko, kata kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yes, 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 yes.
Tunakata kila miunganiko ya mizimu kwenye majina, kwenye mikoo, kwenye biashara, kwenye kazi. Tunakata, kata, kata kila miunganiko, kila connection iliyounganishwa na mizimu ya jina langu.
Come. Yes, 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 yes.
Malango yangu yakafungwa.
Fungua malango
Enda kata, enda kata kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
kwa jina lako Baba, tengeneza Baba, tengeneza Baba, ponyeka, aponyeke, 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 aponyeke.
Tumia mamlaka, tumia mamlaka, tumia mamlaka. Kata, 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 kata
Yes, yes, yes.
Pokea uzima, pokea uzima.
Waliokuzuilia, hiyo mizimu imeshikilia kibali, imeshikilia nyota, imeshikilia mafanikio.
Baba, fungua malango, fungua malango, fungua malango.
Kila unapopiga hatua unabaki pale pale, kila ukijitahidi unazuiliwa.
Yes, yes, kwa jina lako. Yes, pokea uzima. Yes, yes. Kama kuna mizimu,
Leo, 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 now, now tunakata, we destroy now, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
mizimu, Baba tengeneza, Baba tengeneza katika mkono wako. Mungu tengeneza, Mungu tengeneza, Mungu tengeneza.
Endelea kukata, kata, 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 kwa jina la Yesu.
Angalia kichwa mkono, saidia. Toka. Baba tengeneza yote inaweza ikasimama kwa jina lako Yesu.
Hiyo mizimu iliyounganika kwenye jina, hiyo mizimu iliyounganika kwenye malango ya mafanikio ikawa ni sababu kila unapofungua mwezi unaofuata yamefunga, mafanikio yakija ndani ya siku tatu, siku ya nne yanapotea.
Baba mizimu, wewe mizimu, wewe mizimu, wewe mizimu. Yes, yes, yes. Saidia, saidia kwa jina lako Yesu Kristo hai, kwa neema yako Yesu Kristo hai.
Iko miunganiko ya roho ya mizimu iliyojiunganisha kwenye jina lako.
Baba tengeneza kwa jina lako, kwa uwezo wako, saidia katika mkono wako Mwenyezi Mungu shie milele, katika neema yako Baba tawala, Baba tawala, Baba tawala.
Ukianza jambo mwezi wa kwanza, wa pili, lile jambo linadisapia.
Yes, saidia, saidia Baba.
Liamasi karamama, tunakata kile. Umesimama pale pale kwenye mshahara wa 500,000, wengine wanaongezeka, wanapandishwa na vyeo, lakini malango yako ya kuongezeka kwenye cheo yamefungwa.
Ndio, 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 ndio. Ndio, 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 ndio. Ndio, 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 ndio.
Imeandikwa, malango yangu yatakuwa wazi na mataifa wataniletea baraka. Leo tunasimama kwa ajili ya watoto wetu, tunafungua kwa jina la Yesu.
Haki yako inaonekana, neema yako inaonekana. Nyosha mikono juu.
Na ibada ndio hivyo inatamatika kwa siku hii ya leo, lakini baba yangu yuko hapa. Baba, kwa uweza wa Bwana.
Tunaweza.
Unaitwa nani kutokea wapi?
Kwa majina naitwa Elihuruma Samson, natokea Sakina. Mimi ni muumini wa kanisa la Uweza wa Bwana.
Tunaona ibada ya leo ni ya kufungua milango. Wewe umefungua milango gani kwa siku hii ya leo?
Kwa siku ya leo mimi naamini milango yangu ya kiuchumi imefunguka, milango ya magonjwa itakuwa imedidimia kuzimu. Naamini ibada ya leo imekuwa ni njema kwa kila muumini mmoja mmoja wa kanisa la Uweza wa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe baba.
Amen.
Amina sana.
Amen.
Unaitwa nani kutokea wapi?
Mimi naitwa Elihuruma Olais kutoka Siwandeti. Nimekuja kusali mahali hapa baada ya kumuona mtumishi huyu katika TikTok. Baada ya kuona nikachukua namba zake nikapiga, zilikuwa zinapatikana, lakini pia nikaweza kufika mahali hapa. Kwa kweli ibada ni nzuri sana. Imenivutia sana. Ni mahali ambapo nilikuwa nategemea kwenda mbali kwa ajili ya kutafuta mtumishi mzuri, lakini huyu nilimuona kwamba ni mtumishi ambaye ameitwa na Mungu. Kwa hiyo ninategemea Mungu akinipa kibali nitakuwa nikifika mahali hapa kwa ajili ya maombi, kwa sababu ni sehemu ambayo nimepafurahia sana. Na kilichonivutia hasa ni mama mmoja ambaye aliwahi kumwombea, nilimuona walimweka kwenye TikTok, lakini yule mama akaambiwa awe ni kipofu wa miaka 3, lakini akasema nampaka huyu mtoto mafuta na ndani ya dakika hii ataanza kuona. Kweli yule mama aliweza kuona. Kwa hiyo kwa kweli namshukuru Mungu niliweza kuona kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu. Na mimi nilivyokuja nikafika mahali hapa, kwa kweli niliona nguvu za Mungu, na pia aliweza kuniona kwa sababu nilikuwa na tatizo fulani ambalo limetokea kwenye kifua, ambacho kuna kitu kama vile kimeota kwenye kifua. Sasa na mimi kwa sababu ni mtu ambaye Mungu ameweza kunipa kibali cha kuweza kuona, na nikasema nitabidi nimtafute mtumishi. Baada ya kuja hapa kwa muda kidogo alikuwa ameniacha, ila yeye alishaniona. Lakini nikasema ngoja nimuulize, lakini kabla sijamuuliza akaniambia nisubiri nitakuona kwa sababu kuna kitu nimeona. Lakini baadaye alikuja akaniambia kuna kitu nimeona, na akanieleza akaniambia kuna kitu umeoteshwa kwenye mwili wako, na lengo la adui ni kwa sababu una huduma, na ile huduma alitaka kuzima ile huduma. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa sababu pia na mimi ameniona. Kwa kweli nimefurahia ibada, ibada ni nzuri sana, watu ni wengi.
Amina sana. Unaitwa nani kutokea wapi?
Naitwa Steven Kimbele kutoka Sakina.
Ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Nina shida ya moyo ya muda mrefu, na cha kushangaza sana mtumishi amenyooka moja kwa moja kushika moyo wangu na kuniombea.
Ulienda hospitali ukaambiwa tatizo hasa ni nini, matatizo yako yote?
Niliambiwa kwamba upande wa moja wa moyo umepanuka, ambayo ni shida kubwa.
Baada ya baba kukutamkia kwa siku ya leo, na ni siku yako ya kwanza kufika hapa, na mwenyeji wako amesema kwamba alikuombea na ukapona. Je, unaamini kwamba utapona kwa neno la baba yetu wa kiroho Nabii Amos Yusuf Mapigano?
Ninaamini kwa sababu hata kuhema sasa na hema vizuri.
Amina sana.
Ameniambia siku 3 itakuwa sawa kabisa.
Amina sana. Bwana Yesu atukuzwe. Naendelea kufika mahali hapa, endelea kushuhudia wengine kupitia la kwako.
Amina.
Amina sana. Basi ndio hivyo ambavyo Jumapili ya siku ya leo imetamatika. Usisahau kwamba kuna siku tatu za maombezi ya kufungua malango. Wewe ambaye bado hujafika siku ya Jumatano fika, siku ya Jumapili fika kwa ajili ya kufungua malango yako. Jina langu ni Beatrice John, lakini kwa niaba ya media team, cameraman Ibrahim Donald, lakini sound engineer Gift Francis, lakini pia nipo na mwenzangu Peter Spirit. Jina langu ni Beatrice John, tukutane tena wakati mwingine. Asante na kwaheri kwa sasa.
Uweza wa Bwana.